Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nina furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa fadhili tu na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia muda na saa hii, au kuiona siku ya leo, au kuifikia saa hii tungali hai. Maana sio ujanja tungeweza utumia, sio ujanja tungeweza utumia, au sio akili na sio vyeo na sio fedha ili tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wengine tumepata taarifa au tumejionea kwa macho, wengi wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe walipenda kuiona siku ya leo, na wenyewe walipenda kuwa wanaishi katika ulimwenguni huu, lakini kwa mapenzi, kwa kuwa yote natimia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ila mimi na wewe ambao tumepewa muda na saa hii, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumuombe tena ndiye kutuongoza katika njia iliyo sahihi impendeza wakati tunabakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele zake Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakushukuru, tunasema asante. Tumeona fadhili zako na upendo wako, maana umetupenda kabla ulimwengu haujakuwepo. Utukufu na heshima vikurudilie wewe. Tunaungana na maserafi na makerubi kulisifu jina lako, kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Ni heri Baba ukaongezeke nasi tupungue, ni heri Baba ukainuliwe nasi tushuke, maana kwa kuwa wewe unatosha. Umethibitisha ulimwenguni juu ya bahari, umeweka pumzi ndani ya binadamu. Bwana, tumeona mwangaza wa leo na tumeelewa ni kwa neema na fadhili zako tu tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Tungali hai Fada, hatujawazidi wale ambao wamepoteza maisha, hatujawazidi wale ambao muda na saa wako napumulia katika mipira au wamewekewa wako katika vyuma hawajitikise. Baba, sio kwamba tulikuwa tunawazidi, lakini ni kwa neema na fadhili ili tukue hivi tulivyo. Na ndio maana Baba, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako tukisema uturehemu, utusamehe, utuoshe. Ninauleta moyo wangu kwanza binafsi. Bwana, ninaomba unipeleleze moyo wangu. Ninauleta mbele zako, maana unaufahamu. Unajua akili yangu, unajua fikiria zangu, mawazo yangu, na unaijua huduma uliyoweka ndani yangu. Unajua kulala kwangu na kuamka kwangu. Unajua kuongea kwangu na kutazama kwangu. Basi mara ambapo unakuta kwamba sikuwajibika kama ningenipasa niajibike, naomba nifue, nifyanyange kijito cha utakaso, nikuoshwa dhambi kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, ninasogelea kijito chako, ninasogelea bomba inayotiririka. Maana uniombee moyo unaofanana na moyo wako Bwana. Usikubali dhambi sikuwe na makao, na endelea kuniachilia matoni ya damu yako Bwana Yesu. Sifikie na sifa mbele ya utukufu wako, maana wewe ni mtakatifu. Na ndio maana tunaomba unifanye kiumbe kipya, kwa ufanye moyo wangu ufanane na moyo wako Bwana Yesu, ili nipate kibali maalumu katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kukuomba wakati wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako kutenda mema. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie nimlete msikilizaji wangu mahali popote alipotoka pande nne za dunia, nao jinyenyekesha na yeye mwenyewe ameanguka kifudifudi akiomba msamaha, amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana ukamrehemu, kamsafishe.
Bwana, ukafute uovu wote ulio ndani ya moyo wake. Amesikitika, ameona dhambi yake ikiandamana naye mahali popote anapokuwa. Ameona kwamba kuna mafanikio, na ndio maana amekuwa ameamuru mwenyewe, ameamuru kufanya toba na msamaha, ameamuru kusogelea kijito cha utakaso, ameamuru kwenda chini ya bomba lako inayotiririka masaa 24 ili muumbie moyo mpya. Nami naomba mupe moyo mpya Bwana Yesu, muumbie moyo unaofanana na moyo wako, ili aweze kupata kibali, ili maombi yake, ili sala zake zipate kibali mbele ya uso wako, ili uweze kuzisikiliza, ili uweze kumtazama. Asante Bwana Yesu, ninaamini mtoto wako wa kiume na kike ambaye amejinyenyekesha, umemuumbia moyo mpya, umemuumbia moyo mpya, umefungua mlango, umefungua dirisha ili awe na mawasiliano na wewe. Asante Mungu. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, tazama niko mbele zako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili ya mazoezi, ili ni kwa ajili ya huduma yako, kutimiza huduma yako. Basi nitumie kama chombo, na ndio maana ninakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu. Bwana, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Neno lako niliseme kama vile umekusudia niliseme siku ya leo, nisiongeze wala nisipungue. Tanda neema juu yangu, angazia mwangaza wako ukanifunike, malaika wako wakashuka wazunguruke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Ufungue moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikaweze kubadilisha maisha yake, ili aweze kubadilika, akubali neno la leo ikaingie ndani ya moyo wake, ikamfanye kuwa kiumbe kipya, na naweza kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Mungu. Na ndio maana muda na saa hii kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga utawala wote wa Ibilisi. Ibilisi, kanisikie muda na saa hii na utawala wako wote. Hauna mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki, wala hauna na mamlaka ya kuweza kumuzuru msikilizaji wangu. Muda na saa rita rapakata rita rapakata rakata rokota rita rapakata rokota rikata. Ninafunga mbinu zako zote na mbinu zako zote na njia zako zote ungepitia katika muda na saa hii ya kuweza kumzuru. Hata kiwa nasikiza ujumbe huu, hauna nafasi ya kumnyang'anya muda, hauna nafasi ya kumzuia. Kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, zimefungwa njia zako zote. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu aliyoanzia Jesca Joseph alisimamia siku ya leo ili kuangalia, kutambua uovu, kuachana na dhambi. Alisimamia neno la Mungu lililotoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 4, ambapo nasema kwamba ole wake taifa yenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu. Haleluya! Taifa yenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazawa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wameacha Bwana, maana wakajichagulia uovu, wakachagua uovu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu anaendelea kusema kwamba anaita kila mmoja siku ya leo ili akajitafakari, akajiangalie, atafakari maisha yake na mwendo wake. Kila mmoja twende mbele za Mwenyezi Mungu tukajitafakari, tukaojiane, tuangalie tunastahili mbele za Mwenyezi Mungu au hatustahili. Jana tulisema tukaongelea kwamba angalia kama Ibilisi anakushitaki, unaona nini? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Unaona mauti au unaona uzima? Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo Tunazungumza kila ambacho kimekuwa kizuizi kwa watoto wa Mungu ili wasiweze kufanikiwa au wasiweze kuona uso wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Basi siende mbali na neno ya mtumishi wa Mungu aliyoanza. Neno la Mungu itapoweza kutusaidia natoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira, au kitabu cha Sira sura ile ya pili. Nitasoma mstari wa 12 hadi wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ole wake mtu asiye imara moyoni na anayoregarega. Ole wake mwenye dhambi anayefuata njia mbili. Ole wake mtu aliyemwoga moyoni asiye na matumaini. Mtu wa namna hiyo hatalindwa. Ole wenu nyinyi muliopoteza matumaini yenu. Mtafanya nini Mungu atakapofika kuadhibu? Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena kutuamsha ili tukajitafakari, tuangalie mwendo wetu, mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Inawezekana kama mtumishi wa Mungu alivyosema, inawezekana dhambi imekuwa kama mazoezi. Kila mara tunasema, kila mara ninasema, unaona kutenda uzinzi ni kawaida, unaendelea tu na usharati. Kumsaliti mume wako au mke wako, unaona ni kitu cha kawaida tu, unaona ni maisha ya mazoezi. Lakini leo unaambiwa ole, ole wako ambao umefanya dhambi ikakuwa makao ndani ya moyo wako, ikakuwa kama ni kawaida. Dhambi ya mauti unaona kwamba ni kawaida. Unaona kwena matusi kutoka ndani ya midomo, kula rushwa na mambo mengine, kiburi, hasira, majivuno. Na tukajua kwamba tunasababu kwamba sisi ni wageni na wasafiri au wakimbizi katika lugha nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana leo tunaambiwa kwamba kama mtumishi alivyoanzia, ole taifa yenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, watu ambao wanapendezwa wakitenda dhambi. Inawezekana unanisikia ungali kahaba, ungali we unaona kama ni kawaida. Na ndio maana leo katika neno la leo natuambia tena, ole wake mtu asiyo imara moyoni, anayoregea regea. Unaelekea kanisani, unaingia kwenye madhabahu, lakini hauache dhambi, hauache uongo, hauache uzinzi, hauache wizi, ushirikina. Unajificha, unaona ni kawaida kama mtumishi wa Mungu alivyosema, haijaisha tukikuwa shimoni, hatukuwe katika giza ya munani namna gani, hatukuwe wapi, hatukuwe chini ya udongo, mahali popote Mungu anakuona. Uso wa Bwana unaona mahali popote. Nilisema mara nyingi kwamba ni kweli itawezekana utajificha kwa mume wako, utajificha kwa mke wako, utamficha na watoto wako utawaficha, wasijue, wasielewe unayoyafanya. Hata ukimsaliti mume wako asijue, hata ukimsaliti mke wako asijue, au mume wako, lakini Mungu hautamficha. Unaogopa binadamu au unaogopa uso wa Mwenyezi Mungu? Haleluya. Na leo ndio maana ninataka mtoto wa Mungu ajirekebishe, maana uovu unatuondolea uwepo wa Mwenyezi Mungu. Uovu unaondoa mawasiliano na Mungu na binadamu. Uovu unatutenganisha, unatuondoa mbele za Mwenyezi Mungu, unatupeleka mbele ya muovu. Maana muovu ni Ibilisi, yeye ambaye ametenda dhambi kabla sisi hatujakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana maandiko yanatuambia ole wake mtu aliyemuoga, mtu mwenye dhambi, ole wake mwenye dhambi anayefuata njia mbili, anayefuata njia mbili. Maana yake unasema unampenda Mungu, unaingia kanisani, unatoa sadaka, unajitolea, lakini mdomo wa jaruzi, mdomo wa kusegenya, wa usegenyaji haujautoa.
Haujautoa, maana yake kuna bloki. Maana yake hatunaomba, unaomba namna gani? Unajitabisha kufanya kila kitu, lakini maombi yako yako bloki, hawende sehemu yoyote kwa sababu ya uovu. Maana Mungu alisema waziwazi, hata tulisoma katika hicho kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, alisema hata mkiinua mikono na kuomba, hata mkiomba kwa wingi, sitawatazama, maana mikono yenu imejaa damu, maana mikono imejaa uovu, mioyo imejaa uovu, imejaa hasira, imejaa kiburi, majivuno, kujipenda, hakuna huruma tena. Haleluya! Na ndio maana siku ya leo nakuja message ya uonyo ya kusimama tena ujitafakari. Tafakari mwendo, ni tafakari mwendo wangu, mawasiliano yangu na Kristo. Ninamuona Kristo katika maishani yangu. Ninaposimama ninaona tunasimama pamoja. Ninapotembea ninatembea pamoja naye. Ninapokuwa mezani tunakuwa pamoja naye. Au kuna uovu ambao umenifunga, kuna uovu ambao umekufunga, umezuia, lakini unahitaji Mungu akusaidia mambo mengi. Unahitaji Mungu akuponye, unahitaji Mungu akupe kazi, unahitaji Mungu akupe mume, lakini haujaacha tamaa. Haujaacha tamaa, ungali unawaka moto, moto wa uzinzi, wa kutenda uzinzi, ungali kahaba, na unahitaji Mungu akupe mume. Atakupa mume gani? Mtumishi wa Mungu ndiye alisema kwamba hauwezi kupanda uovu ili ukategemee kwamba utavuna mema. Haiwezekane. Unaopanda uovu unavuna uovu. Ukipanda mema unavuna mema. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ninataka na ukatafakari katika muda na saa hii ili uweze kujua kwamba ni wakati wa kumrudilia Mwenyezi Mungu, sio wakati wa kuregea regea, sio wakati wa kutumia mabwana mawili, ya kutumikia mabwana mawili. Leo ukaenda ukachague, kama unachagua Bwana, kama unachagua Ibilisi, kama unasema nimependa kula raha ya ulimwenguni, kula raha ya ulimwenguni, lakini na mwisho. Lakini kama umependa kuungana na Kristu, maana naungana na Kristu unakuwa mwili mmoja. Kama yule anaungana na kahaba anakuwa mwili mmoja na kahaba. Tumsifu Yesu Kristu. Jina la Yesu lipewe sifa. Unachagua nini baba? Wewe mama, kijana, binti, unamchagua Yesu aliyokufia? Unamchagua Yesu aliyokufia msalabani? Unamchagua Yesu ambaye amekubali kufa msalabani? Alikubali kuteseka kwa ajili yangu, alikubali kuteseka kwa ajili yako, alikubali kupigiliwa msalabani, kuchoma mkuki, ili mimi niokoke, ili mimi nipone, ili wewe upone. Au unachagua uzinzi? Au unachagua fedha? Ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Amri za Mwenyezi Mungu zinavunjwa usiku na mchana. Uovu umeonekana kama ni kawaida. Haki ya binadamu inaangamizwa. Wanyonge hawana nafasi tena, wayatima kuna hawajaliwe tena. Maana nasema ndio maana wengi wameweka fedha, dunia imekuwa fedha, imekuwa nafasi ya kwanza. Uovu umechukua nafasi ya kwanza, umeharibu taifa. Na ndio maana tunakuwa na kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Maombi yanageuka kuwa kelele. Utaomba kwa wingi, utapiga kelele, utaenda kanisani, utafanya namna gani, lakini utaona kwamba ni kelele. Leo kubali, maana nilisema Mungu ni roho, Mungu ni roho. Katika kitabu Injili Takatifu ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24 ndio nasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Na ndio maana ametuambia kwamba moyo na anayeregarega, ole aore mtu asiye imara moyoni, anayeregarega. Leo anaenda kwa Mungu, leo anaenda anaomba Mungu, lakini usiku mchana na iko kanisani, usiku iko kwa waganga wa kienyeji, usiku akanaiba, usiku akanatukanana, anaenda kumsaliti mke wake, anaenda kufanya uovu, anaenda na msarau, anamsaliti mke wake, anamsaliti.
Anamdharau, naona hafai tena, sio mzuri tena, sio kama vile walivyokuwa vijana. Anamuona anaandamana na ambao wanafanya kazi pamoja, anaandamana na wengine, anachukua mume wa jirani yake, na maandiko yanasema rahaniwe, arahaniwe anaochukua mke wa jirani yake, au anaochukua mume wa jirani yake, na wote waseme amina. Tumsifu Yesu Kristo. Leo uzinzi kama mtumishi wa Mungu alivyosema umeonekana kama ni kitu cha kawaida. Maana ni mazoezi. Vijana, hata vijana, kuna pepo ya usharati ambaye imeibuka. Maana kijana aweza kufanya ndoa na kabla hajalala na binti, hajalala na huyo anataka kwenda kufanya ndoa. Uzinzi, shetani amejiinua. Maana sasa hivi ndiye anaongoza na kuelekeza. Ndugu zangu, tukuwe macho, tufunguke macho, tumupinge, tukubali kumkaribia Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Na binti anakubali kulala na kijana, anaona kwamba kabla sijalala naye hatanioa, hatanichukua. Akasahau kwamba ni nani aliyo na wanaume, ni nani aliyoweka misingi, ni nani aliyo na wanawake, ni nani aliyoweza anaokuwazia mema, ni nani aliyo na maisha yangu mikononi, ni nani aliyo na maisha yako mikononi? Ni Mungu aliyeziumba mbingu, akaweka mbingu, akaumba mbingu na dunia, aliyoweka misingi. Anasema, tazama ni mimi Mungu wa watu wote. Je, ni jambo gani linaloweza kunishinda? Ni jambo gani linalomshinda Mwenyezi Mungu aliyopasua njia katikati ya bahari, aliyowavukisha wana wa Israeli? Lakini uovu, maana binadamu kwa ajili ya kulegea legea, kukosa kuwa imara mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tutenge muda wa kumkaribisha Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wetu. Tupinge uovu, tusikubali roho inachotuambia. Mwili unatuambia uende ukatende uzinzi, na unakubali, na unakubali. Lakini katika waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 unatuonesha kwamba tukimbie usharati, tukimbie uzinzi. Ni mara ngapi unakimbia kijana anapokuambia twende kufanya uzinzi, unasema hapana, mimi sinio katika kikundi hicho. Maana maandiko mwambie neno, ukasimamie neno, ukasema maandiko yanasema kwamba anaungana na kahaba anakuwa mwili mmoja na kahaba, anaungana na Kristo anakuwa mwili mmoja na Kristo. Mara ngapi unasimama imara au unasema ndiyo? Mume mwingine anakupeleka na kuambia kwamba ni kawaida tu, hamna shida, ni kawaida, yule ni mume kama mimi. Unamsaliti mume wako, unaenda kulala na mume mwingine, unaenda kuandamana na mume na mke wa kazini, na mume hapo kazini unapofanya kazi, au wa jirani yako. Mahali mikoa wengi wanasafi, wanaenda katika wanaenda kwenye mahoteli kufanya uzinzi na wengine. Ole leo ninaniambia Mungu nikwambie ole, maana usipobadilika, na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ole wenu nyinyi. Mungu mtafanya nini Mungu atakapofika kuadhibu? Utafanya nini? Nitafanya nini kama leo akaja kwangu, akija kwako, ataukuta ukoje? Huku natenda uzinzi, huku nakula rushwa, huku nasema uongo, huku nasegenya. Kuna mtu namuonea jaruzi, unamuonea wivu, hautaka kwenda maendeleo. Unajiona we kuwa bora kuliko wengine, wengine hawafai. Unatumia cheo chako, ataukuta uko wapi? Leo ninajiuliza, atanikuta niko wapi? Akikuja au turumbeta ikilia, atanikuta niko katika hali gani? Niko katika kikundi cha wizi, niko naiba, niko nanenea mabaya wengine, na watunzia mabaya, navunja ndoa za wengine, nakosesha amani jirani yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Atanikuta katika urevi, ninajikojolea, sijue na nyumbani ni wapi. Ninajikojolea, familia nimeiharibu kwa ajili ya ulevi, ya uvutaji wa banki, ya kutumia madawa ya kulevesha, ya kulewa pombe.
Na kujikojolea, kufika hadi ujikojoleye kabla hujakuwa, kabla ujikojoleye unasema kwamba hujatosheka. Leo kubali kubadilika, mtoto wa Mungu. Kubali kubadilika, na wengine wamekubali. Kuna ambao walikuwa washirikina, kuna ambao walikuwa wazinzi, kuna ambao walikuwa wizi, kuna ambao walikuwa warefi waliokuwa wanajikojolea, wanaenda kwa nyumba za watu wengine, wanazini na wasiowajua, lakini leo wamemvara Yesu wa Nazareti moyoni. Haleluya! Wamemvara Yesu wa Nazareti. Yesu aliingia ndani yao akawafanya viumbe vipya. Unahitaji leo akufanye kiumbe kipya, na ndio maana ninaukaribisha mtoto wa Mungu. Basi tunaelekea kwenda kuomba. Mwambie Yesu, ujiweke waziwazi, mwambie niguse. Utamwambia Yesu niguse, nifanye kiumbe kipya, na ataufanya kiumbe kipya. Naamini kwamba kinachoambiwa ni kile kinachosikia, kinachoonyeshwa ni kile kinachotazama. Unajijua, unajitambua, lakini ni onyo, maana mimi na wewe ni wasafiri, ili Yesu akikuja anikute niko salama. Yesu akikuja aukute uko salama, kama unastahili kuingia pamoja naye. Amina. Namuomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalimu wa ukweli, ninakuomba katika muda na saa hii, endelea kumwelewesha msikilizaji wangu aelewe maana ya uovu na dhambi, kama ndivyo inasababisha kututenga na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio tunapiga kelele, tunalia, lakini hakuna mafanikio, hakuna majibu ndani ya maombi yetu, maana maombi amekuwa kelele. Roho wa Mungu mfundishe, muoneshe kwamba anapoondolewa dhambi, ili kila mmoja kubali kufanya toba na msamaha, ili dhambi yake ikafunikwe, ili na maombi yake apate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, ni wakati mwambie Yesu, niguse tena, nitakuwa salama. Niguse tena, gusa moyo wangu. Ukamwambie gusa moyo wangu, nami nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Kubali kufungua kinywa chako, unajijua, unajijua, usijifiche. Maana iwezekane ujifiche mbele za Mwenyezi Mungu. Maana kama tumesema, Mungu anakufahamu kabla hujazaliwa, kabla sijazaliwa ananijua, anajua fikiria zangu, anajua mawazo yangu, siwezi nikajificha mbele zake. Na ndio maana leo unaambiwa basi mwambie Yesu niguse, nami ninakuombea, ninakuombea wale ambao wamejiweka vizuri, ambao wanasema nahitaji kutoa katika vikundi vya wizi, vikundi vya washarati, vikundi vya utenda uzinzi, vijana ambao walikuwa na waka moto, wabinti ambao walikuwa na waka moto. Ninazungumza na nyinyi vijana walio katika nchi ulimwenguni pote pande ine, haijaisha huko Amerika, huko Kanada, huko Australia, huko London, huko hapo South Africa, huko Sweden, huko hapo Belgiji, huko Jerumani, huko mahali hapo Roma Itali, huko mahali hapo, huko France, mahali popote ulipo, ninaomba unaposikia ujumbe huko huo, huko Australia, kubali kubadilika. Huko Afrika, huko hapo Kenya, huko Uganda, huko Tanzania, huko Burundi, huko Rwanda, huko hapo Malawi, huko Mozambiki, huko Zimbabwe, mahali popote ulipo, unapopata neema ya kusikia sauti hii, mwambie kubali kubadilika. Mwambie Yesu niguse, nitakuwa salama. Maana tunapopona roho na mwili unakuwa tayari kupona. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inaenda kuwaponya, kuponya mioyo tofauti kwa wale ambao wanaokubali kuguswa na wewe, wanaokuja mbele zako wanasikitika, wameyaona maovu, wameona dhambi zao zikiandamana nao, imekuwa sababu ya kuacha kuzibiwa, wanaoyafanya afanikiwe, maana wameona kwamba wameweka bloki, wameweka uzuizi wa uovu na dhambi.
Bwana, usinyamanze kimya. Yule ambaye anajiweka wazi na kusema kwamba ametosheka, inatosha muda ambaye amemtumikia Ibilisi, muda ambaye ameisha maisha ya uzinzi, muda ambaye ameisha maisha ya uasharati, maisha ya uongo wa wizi, maisha ya ushirikina, maisha ya jaruzi, maisha ya kiburi na hasira. Anasema inakwisha, anaomba muumbie moyo mpya. Anasema ukimugusa Bwana Yesu atakuwa salama. Nawe uliahidi Baba, ulisema kila mmea ambao Baba wa mbinguni ataupanda utaongolewa. Leo naomba kaongoe uzinzi, usharati ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya mama huyo, baba huyo, ambao haujaupanda ndani yake, haujapanda wizi, haujapanda jaruzi, haujapanda chuki, maana wewe ni Mungu wa upendo, uweze kuachilia leo ukaongoe kabisa. Haujapanda ushirikina, uuaji, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, maana sisi wote tunatoa kwako Baba Mungu mmoja, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana ninakuomba muda na saa hii Bwana, gusa watoto wako, gusa mtoto wako wa kiume na kike, anaamini kama ukimugusa, ukiangamiza dhambi iliyokuwa ndani yake atakuwa salama. Nami naachilia damu yako Bwana Yesu, ni damu yako ya thamani, damu yenye nguvu na mamlaka, uweze kuongoa rita kata roko taramasaka rika taramasaka, shetani akatoweke, shetani akamwachilie mama huyo, baba huyo, pepo ya uzinzi, pepo ya uasharati, pepo ya wizi, pepo ya ushirikina, pepo ya choyo, pepo ya wivu na kiburi ikangamizwe ndani yako, ikangamizwe katika muda na saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru kabisa ikateketezwe pepo ya hasira, pepo ya ubaguzi, ya ukula rushwa, moyo wa wivu ukaondoke ndani yako. Mungu akuumbie moyo mpya. Yesu kamuumbie moyo mpya. Mtoto wako wa kiume na kike amesikitika, maana ameona dhambi yake imekuwa kizuizi, imekuwa kizuizi cha maisha yake, cha mahitaji yake. Lakini siku ya leo unapoangamiza, unapoongoa, ukamupe moyo mpya, aone uwasiliano nawe ukafunguliwe tena, arudie kusikia sauti yako, aone jibu, aone mlango ukifunguka wa mahitaji yake. Asante Bwana Yesu. Mumbie moyo mpya, mumbie moyo mpya, mumbie moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutii sheria yako, moyo wa ujasiri, moyo wa maarifa. Mumbie midomo mpya na uweke mlinzi juu ya mdomo wake, ila sema neno yaliyo mema ambao anaokutukuza. Asante Mungu, mumbie moyo wa huruma, moyo wa upendo kuliko kujipenda. Asante Bwana Yesu. Arabara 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 arabara, sakarita sakarita sakarita, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu moyo mpya. Sakarika sakarika, rabasa rabara rabara, pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya. Wewe ambaye umekubali Kristo, wewe ambaye umekubali kuumbia moyo mpya, pokea leo unakuwa kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta watoto wako ambao katika muda na saa hii nao ni wagonjwa, wanakuhitaji tena waguse, wanakuhitaji tena, wanateswa na magonjwa ya kansa, magonjwa ya macho, vichwa, ambao wana vivimbe, wengine wana vitu inatembea ndani ya tumbo zao, ndani ya mwili, ndani ya miguu, ya mikono, ndani ya mbavu, kwa ajili ya magonjwa yanayosababishwa na ushirikina. Akapondwe kwa damu ya Yesu, na kanyaga na kuponda kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kansa, mama amegusa ziwa lake, amegusa katika magonjwa hapo kizazi, kwenye kizazi hapo pote. Magonjwa ya kifafa, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya nyakati, magonjwa ya coronavirusi ambaye anapumulia katika mipira, ambao muda na saa yapumue, mafua amefunga, atafunguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu anafunguka, anafunguka, kichwa kinaachana, kichwa kinakuachilia, kichwa kinakuachilia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uzima, Ninatamka uzima, uzima juu yako baba, juu yako mama, haijalisha mguu kwa unyoroke, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nyosha mguu wako Bwana, gusa mkono wa mama huyo, gusa mkono wa baba huyo ambaye kila sikia maumivu, ambaye kwa jitikise. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu inatengeneza viungo vyako. Damu ya Yesu inakufanya kiumbe kipya. Damu ya Yesu ni Yesu, ni damu ya Yesu ambaye amepigiliwa msalabani. Ninaita damu iliyomwanguka msalabani. Yesu tembea, gusa mmoja baada ya mwingine. Magonjwa ya kansa sio kitu mbele zako. Tumeona Baba ukiwagusa, ukamgusa na uo wa ukimwi, ukamgusa na huyo aliye na magonjwa, vidonda vya tumbo. Baba ratarika ratarika rita rata rokota ramasakoromokota. Ninaponda kwa damu ya Yesu, naponda magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi. Bwana achilia upendo, achilia uponyaji, achilia Bwana Yesu, achilia, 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 achilia vidonda vikauke, vidonda vikaungane kwa wale waliofanya ajali ambao mwili ni nyama nyama tu. Bwana unaunganisha viliokatika, unganisha mifupa. Walio hospitali na wanafanyiwa operation, naziweka mikononi mwako Bwana. Wanaofanyiwa upasuaji, ikiwa ni wajazito, ikiwa ni wengine kwa sababu ya magonjwa tofauti, ninaachilia uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninauona uzima, naachilia uzima juu yako baba, juu yako binti, mama, kijana, juu ya mtoto huyo kwa jina la Yesu. Yesu, gusa mmoja baada ya mwingine, usimupite mama huyo, usipite macho yake, usipite mdomo wake, shingo lake, usipite kiuno chake, rubavu wake. Bwana gusa, gusa mishipa yake, gusa mifupa yake. Bwana gusa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Yesu anatembea, Yesu anahudumia mmoja baada ya mwingine. Yesu anakugusa. Enda kumwambia Yesu, niguse, nitakuwa salama siku ya leo. Macho yangu yatakuwa sawa, mguu wangu itakuwa sawa, tumbo lake itakuwa sawa, nilivyokuwa nafunga miguu nitakuwa salama. Kwa Yesu kuna usalama, maana Yesu ulipogusa uliowagusa wamekuwa salama, nami na wale unaowagusa nakuwa salama. Asante Bwana Yesu. Tawala, unahitaji amani ndani ya familia zako, ndani ya familia zao unahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya wajirani wao. Bwana wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa na kuoa. Bwana anahitaji uhamishaji, ukawasaidie Bwana, ukawasaidie Bwana. Pepo ya ulevi, pepo ya ulevi ikatoweke. Tazama mama huyu anahitaji mtoto wake, tazama huyu anahitaji Bwana, anahitaji pepo ya ulevi ikaondolewe, ikaondoke ndani ya mwanake. Bwana ukatende, ukaguse kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anahitaji amani kazini, anahitaji amani ndani ya nyumba yake, anahitaji amani ndani ya wajirani wake, anahitaji amani ndani ya wafanyakazi wenzake. Naachilia amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Baba, asante kumetenda, asante kumetenda Bwana. Ninasema asante tena, utukufu na heshima ikurudilie Jehova Jire. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa kuwa tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na yale ambayo tujayaomba unayajibu. Unajua mahitaji ya watoto wako yote kabla wajayatuma. Bwana ukayashughulikie katika muda na saa hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Naamini kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe. Mungu akulinde, alinde na walio katika safari. Akulinde unapotembea na gari yako, na treni na basi, unaotembea na bote au na ndege. Mungu akuwe pamoja na wewe. Ninaachilia damu ya Yesu barabarani. Naachilia damu ya Yesu chombo nachokitumia. Naachilia damu ya Yesu napokanyaga. Kwa damu ya Yesu nafunga mamlaka yote ya ulimwengu wa shetani. Mitego ya ajali, mauti alikuwa ameweka mbele zako, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Nazareti. Asante Bwana Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Mungu. Endelea kumwambia Mungu, bila wewe siweza chochote.
Nimekubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi na wewe tutafakari ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana na tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali. Amina.